E bwana, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kandanda na masuala ya kabumbu kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo nikukaribishe siku tena nyingine tuweze kupeana zile tips ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ama habari ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo Tanzania, na habari hizo unazipata hapa pekee katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo ambazo hujasisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani ndipo unapata hizo habari ambazo hujai kuzisikia popote pale. Na kuomba tu kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo unadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tutakuwa umesubscribe, na utaipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi, yani notification. Ibana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakati timu yao ikiendelea kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, bado viongozi wa Simba bado hawajaridhika, kwani wanatajwa kumfuata kiungo mshambuliaji Fodé Trawally, raia wa Gambia anayekipiga klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mgambia huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki, inasemekana kwamba Simba wamesha malizana naye, wameshafanya mazungumzo na mambo yamekwenda sawa. Ni mojawapo ya wachezaji ambao tutawaona katika dirisha dogo la usajili la Januari ambalo natarajia kufunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15 ndipo litafungwa dirisha hilo. Fodé Trawally raia wa Gambia amewavutia uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kisha kwamba wanamsajili katika dirisha dogo la usajili ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo mshambuliaji, ambapo ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuonyesha kwamba anaongeza nyota mwingine katika eneo hilo. Licha ya Simba kuendelea kufanya vizuri katika eneo hilo la kiungo likiongozwa na Awesu Awesu pamoja na Jean Charles Ahoua, basi Simba wametua pia kwa Mgambia huyo Fodé Trawally raia wa Gambia anayekipiga katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki katika ligi kuu ya Uturuki. Hivyo Simba wapo katika mawindo kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Fodé Trawally kutoka katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji. Unakumbuka kwamba Fadlu Davids aliomba uongozi umuongezee beki wakati na kiungo mshambuliaji pamoja na eneo la ushambuliaji, yani namba 9. Hivyo tayari Simba ama viongozi wa klabu ya Simba wameanza kuyafanyia kazi maombi ya kocha Fadlu Davids kuonyesha kwamba wanamshusha Fodé Trawally raia wa Gambia ili kuja kuongeza ufanisi katika eneo la kiungo mshambuliaji ambaye Fodé anakipiga katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki katika ligi kuu ya Uturuki pale. Hivyo tatua katika dirisha dogo la usajili kiungo matata huyu, inasemekana kwamba Simba tayari wameshamvuta kuelekea dirisha dogo la usajili. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Hivyo nakusii subscribe kwa sasa ili ujisajili na kujiunga moja kwa Kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo, yani notification katika simu yako ya mkononi. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumhitaji Fodé Traore raia wa Gambia, kiungo matata kabisa huyu ambaye akona kipiga katika ligi ya Uturuki katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki. Hivyo Simba tayari wamesha inasa saini ya Fodé Traore ya Wagambia ambaye anakipiga kutoka katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki. Ni mojawapo ya mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuongeza mshambuliaji mwingine katika eneo hilo la kiungo kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu bora kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika na wanashiriki ligi kuu ya NBC pia, hivyo wanakisuka kikosi chao ili kuwa imara kwa ajili ya kukompiti michuano ya kimataifa na ligi pia kwa ujumla. Hivyo Simba wametua katika nyota wa Gambia Fodé Traore raia wa Gambia ambaye anakipiga katika ligi kuu ya nchini Uturuki katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki. Basi hizi ni habari moto moto kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa wako serious kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho ndani ya kikosi chao kuelekea ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano ya kimataifa ambayo Simba wanashiriki kwa sasa. Na kusii tu kama huja subscribe ama ndo mara kwanza kujiunga na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, basi na kusii subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Ukisha subscribe utajisajili moja kwa moja na chaneli hii na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Leo tulikuletea tips kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo Mgambia Fodé Traore raia wa Gambia ambaye anakipiga katika ligi kuu ya Uturuki katika klabu ya Çetinkaya TSK ya Uturuki. Ni kwamba wanahitajika katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.